Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko ROWOMINIGE wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747088500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Lokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Lokoko kwenye somo la leo. Mwami Lokoko, karibu.
Nikitoka kwenye kitabu hichi cha Wacha Mungu, ninaelekea uwanja wa pili katika kutafsiri sasa mambo haya. Kitabu hiki ni kitabu cha Wacha Mungu kutoka duniani kuutafsiri ulimwengu, na viko vitabu kutoka ulimwenguni kuja wapi? Kuja duniani. Yote haya ni ya kuyajua kwa faida zetu. Yuko mtu dunia ya leo akishaona kiumbe fulani kimetoka sayari fulani juu, kimemletea jambo fulani hapa, yeye anasema lile jambo limetoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeye anavohisi tu, akiona jua anajua jua na kaaga Mwenyezi Mungu. Ndo ndugu zetu wengi ambao wameingia kwenye taharuki. Na kilicholeta kutaharukisha ndugu zetu wengi ni kutokuwa na elimu ya ulimwenguni nini kilifanyika. Yaani hawakuwa wanajua kwamba hawa viumbe aliens walitoka sayari fulani wakaja duniani kuja kuleta baadhi ya mambo yao. Wale na wao wana vitabu vyao. Majini wana vitabu vyao, malaika wana vitabu vyao, wana vitabu vyao vya kumbukumbu za kwao. Na zile kumbukumbu za kwao sio kumbukumbu za kwenu za duniani. Zile zinabaki kuwa ni kumbukumbu zao, wamenukuu mambo yao, lakini wakikutafsiria kwenye maandiko ya kwenu unasoma na unajua. Lakini akili zilizoganda tu leo ndo zinakuwa ngumu kujua. Maana inakwambia kwamba ukiona kiumbe kimenukuu kitabu kikaweka pale, maana yake ni hazina yake kimwili, lile jambo lisipotee. Kwa hiyo majini wana vitabu vyao na wakaviletaga kwa watu. Malaika wana vitabu vyao wakaja navyo kwa watu. Aliens wana vitabu vyao wakaja navyo kwa watu. Kwa maana wana kumbukumbu za sayari zao na yale maisha walioyataka wao. Sasa we kitabu tu kikishatoka sayari moja kuja sayari nyingine, unakiita kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Elimu inakwambia acha kusema usiyoyajua. Jitahidi kwanza ujue ili useme unachokijua. Majini ni viumbe kama sisi, tunatofautiana vinasaba vidogo. Malaika ni hivyo hivyo, aliens ni hivyo hivyo, na wengine wengi.
Na historia ya Mola mbalimbali nikaitoa ili kuwakumbusha ambao huwa wakizani kuwa Mola naye ni Mungu. Ile inakuwa ni kumbukumbu tu kwamba ndugu zangu, Mola huwa ni kiongozi wa kiimani isipokuwa wa sayari nyingine tofauti na ya kwenu. Kwa hiyo hata yeye yule Mola huwa ana kitabu chake cha kumbukumbu za mambo yake, kwa sababu Mola ni kiumbe wa Mungu na Mola sio nani? Sio Mungu. Sasa unapomkuta Mola ana kitabu, usende ukasema hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu mwalimu. Hichi ni kitabu cha Mola wetu. Uko sahihi. Katoka sayari fulani, alimuagiza mjumbe wake fulani, akaja kwetu, akatuletea maandiko haya. Uko sahihi kabisa, kitabu cha Mola wetu. Lakini kusema kitabu cha Mungu wetu ni neno la uongo. Hakuna ukweli unaosema hapo. Sababu hakuna Mungu eti huku ndo alikuwa right, alafu huku akajitofautisha eti kwa hawa akawa hivi, huku akawa hivi. Mungu akufanyaga hayo. Kwa hiyo mwalimu, tukapewa majukumu yetu, ndo haya yametuingiza chumvi leo hapa. Kwa hiyo kitabu sasa kikimuelezea pengine Mola na maisha yake na mambo gani, moja kwa moja ambao hawajapata upeo ama ule upevu tunaousema kwamba wakumjua muumba wa viumbe vyote ni nani na viabudiwa visivyokuwa Mungu ni nani. Aliyekosa upeo huo ndo anabaki kuita hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, hicho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sababu kwanza hajajuaga nani Mungu. Bado Mola anamuita nani? Mungu. Huyo kamchukua Mola kamuita Mungu. Sasa unaambiwa huyo ni ndugu yako mwalimu, acheni kuvutana sana na mapanga na majembe. Mapanga likateni miwa mle, majembe limeni tupate ndizi. Mwalimu, yamekuwa ya kulimana sisi kwa sisi kwa vitu tusivyo kuwa na elimu navyo. Dunia ya leo sasa inawawekeni uwazi na mpaka wale viumbe wengine wanashutiwa. Mnaona aliens sasa hao wamekuja nchi fulani wanafanya vitu fulani, ndio mnaanza kupata kidogo uwazi. Ah, kumbe ilikuwa hivi. Sasa ambia hawa wote walifanyaga hivyo hivyo. Walishapata mawakala ndugu zao na wenzao wa kufanya nao kazi moja hapa duniani, wanakuja. Sasa tutakumbuka vipi hapa mwalimu? Aliens anachukua kitabu cha kwao anakuachia pale kama kumbukumbu. Yameendelea haya. Haraka bruru, wewe unaenda kuita hicho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Taratibu za Mungu zinakukatalia, zinakwambia acha kuongea mambo ya kufuru na uongo. Acha kuongea vitu hivyo vya uongo. Haya maisha mnaona tunayafanya sisi, haya ni akiba yetu sisi na si Mungu. Maana watu wana tabia, wanataka kulazimisha mpaka wajifananishe na Mungu, ndo akili zao zijikubali. Hawakuanza leo, walianza miaka mingi. Lakini jadi bara la Arikas ikakutwa kimya, hakuna habari nyingi, kwa sababu walikuwaga wanajua Mungu kwa taaswira pana. Isipokuwa mkizungukwa kunakuwa hakuna ujanja mwalimu. Lazima kuna kipindi baadhi ya mambo yapotee. Sasa wale wahifadhi hifadhi na wanapiga kona, anaambia bana yatunze kwanza hayo, vita imeshatokea, vita imeshatokea. Wanakwenda baadaye wanafika wanatoa kumbukumbu zao. Bana mimi nakumbuka kadogo haka. Na hapa Morogoro kulikuwa kuna kitu fulani hapa.
Huku sehemu fulani kulikuwa kuna kakitu hapa, mnakusanya kusanya, mnapata tu maushuhuda fulani, kumbe haya mambo yalikuwepo. Naambia yalikuwepo. Sasa tangu habari za ulimwengu zikatoka ulimwenguni zikaja, ndo waalimu mnaona ndugu zetu wazaliwa tumeozaliwa nao, bara zima lililokuwa limebarikiwa, linaitwa bara lenye baraka, bara la watu wa Mungu, ndo likaja kuitwa Afrika. Ikawa sio watu wa Mungu tena, ni wa Afrika. Tukachukua masomo mbalimbali tukayatoa, na nikasema wazi kwamba Uafrika hauna maana yoyote kwetu, kwa sababu Uafrika ni ubatizwa wa viumbe ambavyo vimetubadilisha maadili, vimetutoa kwenye maadili na tukakaa kwenye hilo jina. Sasa kwa wenye akili tunabaki kujijua sisi ni watu, mwalimu. Katika maeneo yetu ni maeneo ya Arikasi. Tatizo tu ni kwa sababu tumeshaungana na vizazi ambavyo sio vya Arikasi, na vyenyewe humo vimeshakuwa na mataifa yao. Hapa ndo kazi kidogo mlionayo, lakini mkisimama tu na la kimungu mtaona yale mambo yao yanarudi kwao, kwa sababu yale mambo yanaendana na kuyakubali. Mwalimu, yale mambo yanaendana na kuyakubali. Mkiyakubali yanakuja yanavaa maisha yenu. Mlikuwa mnakataa habari sijui za kusagwa na ushoga, hamtoweza kukataa hivyo kwa sababu mmekana maisha yenu ya ukweli. Mmeyapinga kwa sababu tu mnataka mpaka mtu atoke kwenye mawingu ndo mseme huyu kaletwa kwenye mawingu na Mungu tumsikilize. Lakini waliojaliwa akili waga wanawekwa hapo, wanabakia na hoja. Wewe uliza na wewe uliza. Huyu kakasirika, katukana, hekima hana. Achana na mtu huyo kuongea naye, endelea na shughuli zako, sababu wewe una vitu vikubwa viwili, una uchamungu na maisha yako. Kwa hiyo mtu unaenda kumsaidia kumwambia ukweli, ukaona kaja juu, sio lazima, kwa sababu yule sio maisha yako. Rudi ofisini, kafanya mambo yako, maliza njoo zako kwenye uchamungu. Siku atajua dunia atakupigia simu, mwalimu, kuna siku moja uliwahi kuniambia vitu fulani vya kishetani, lakini hebu samani kidogo nikuone ofisa. Niliwahi kukuambia vya kishetani mimi leo ndo umeamua kunitafuta. Je, kwa kweli mwalimu, nimechanganua changanua hapo pale mwanzo alikutukana, alikuwa hajachanganua, mtapigana ngumi, mtagombana na kila mtu. Sababu kubwa nini? Wewe unataka kuufikisha ukweli kwa nguvu. Ukweli haupelekwa kwa nguvu. Ukweli unapelekwa kwa hoja na kwa anaitaka hoja. Na kuna mtu anaitaka ila kwa baadaye, lakini hapa umemshtukiza. Ukimfikishia tu, sikubali hicho. Lakini baadaye sasa yule nilimkatalia kwa nini? Embo mwalimu fulani pale uliniambiaga vile, afu anarudi kwa huyu alompinga. Sasa huyu, lakini ngoja huyu kwanza, ngoja nimuulize mwalimu tena, anamuuliza, anarudi tena, anakuta kale kahoja kamemganda pale pale. Mwisho wa siku, mwalimu uko wapi kaka? Niko sehemu fulani. Hebu tuonane kidogo. Huyo ameelimika siku moja. Kwanza amekuja kwako kampa dongo lake. Kataka kurusha ngumi, kaambia hapana, hii dunia leo ina vituo vya polisi na nini, tuishie tu hapo kaka. Umeshaelewa, tusigombane, tumegombania kwa sababu ya imani na vitu fulani. Tusigombane. Mimi nimekwambia huo ndio ukweli, wewe hutaki. Basi tuishie hapo. Tuendelee, kila mtu na shughuli zake. Mshika mashine pale, endelea kunyoa.
Akaka kakushinda ule hoja, anambia ule hajanishinda hoja isipokuwa tu kaleta kupaniki, na elimu haina paniki. Unamuuliza swali, wewe ushawahi kwenda shule pale darasa la kwanza, mwalimu anasema A B hivyo, alafu wewe tu ukapaniki, sitaki hiyo A. Eti yuko mwanafunzi aliyefanya hivyo? Unaisikiliza ile A na wewe A B B mpaka mwisho. Ndo baadaye sasa unaanza kumuuliza mwalimu, sasa ile A ilikuwaje mpaka imekuwa A? Naambia aha, umetamka jambo zuri. Sasa A maana yake ni hivi hivi, lakini A sitaki A. Sasa huyu kwenye A atakuletea Z, alafu mtaingia kizungumkuti hapo. Kinachofuata hapo hakuna kingine nje na taharuki, unakuwa hujaelimisha. Sasa kasumba imejikita kwenye jamii, ikiona wanajadi wana desturi ya kuwa wako kimya, hawana desturi ya kukaa kuongea ongea hovyo hovyo, wanahisi kwamba kwenye hii dunia hakuna hoja ya kuwaulizaga vitu. Ndio hao watu wengi wamejipandikiza hapa, wamesimama kwenye majukwaa, wanahisigi kwamba hawezi kutokea mtu akaenda akawauliza. Kumbe kuna watu wanaweza wakaenda wakawauliza, ikawa hoja ngumu sana. Isipokuwa hao waliobaki kimya, walio wengi ndio wenye busara, wameufata kutoka kwa wazazi, na hekima kwa uchache wamezilinda. Na huko ndo tukajuaga maisha sasa ya kujua kwamba Mungu hana kitabu. Na baada ya kupata somo la Mungu na kupata somo la Mola, uwazi ukakaa kwenye kichwa cha mtu, akajua kumbe Mungu Munuhungu ndi mwenye vyote, Mola ni kiongozi wa viumbe fulani. Akatokea kupata elimu mtu hapo, huyu hawezi kumgombanisha na mtu yoyote. Huyu hapa huwezi kumtaharukisha, kwa sababu anajua kumbe hawa ni viumbe isipokuwa na wao tu walipata nafasi ya kuabudiwa kwa mamlaka yao. Mamlaka yana mambo mbalimbali ndugu zangu, yako yenye vitisho, yako yenye kuiliki watu kwa nguvu, yako yenye kulaghai watu kwa kuwazunguka. Mamlaka yakapatikana. Tuitabele ochi longe bata. Kwenye somo letu la kitabu ima la vitabu vya aina yoyote ile, tunatokea kujua ikiwa ni vitabu vya kiimani, tunajua kitabu cha wacha Mungu ni wamama, kitabu cha wacha Mungu ni kimoja, eh? Vitabu vya wanaotafuta kujua Mungu ni vingi. Naeleweka mwalimu, eh? Vitabu vya wahangaikaji wanaohangaika kutaka kujua muumba wa viumbe vyote ni yupi na principles zake ziko wapi, zinafanywaje. Vitabu hivi ni vingi. Wingi umekujaje? Huyu kamwabudu huyu, akaabudu huyu, akaabudu hiki, kaabudu hiki, na hawa walomwabudu huyu sio hawa, na hawa walomwabudu huyu sio hawa, na hawa sio wale. Huku ndo unapata wingi, huko ndo unapata wingi. Kwa hiyo na vitabu hivyo huko vinakuwa ni vingi. Sasa kuna watu wanavikusanya hivyo vitabu vingi, kinafanywa kinakuwa kitabu. Utajua tu kama ni vingi kwa sababu pamoja ni kimoja, lakini zile hoja hazipatani. Sababu ukichukua hoja kama ni za huyu alokuwa anaabudiwa hapa na huyu, wana maelezo tofauti. Ukija kwa huyu na huyu wana maelezo tofauti. Huyu sasa wewe hata ukikusanya yote yale afu ukaja ukawaambia watu haya ni ya Mungu, yenyewe anajitoa.
Yanakwambia haya ni ya Hawa, sio ya Mungu. Anambia hakuna Mungu wengi. Jina la Mungu linasabihika kwa umoja tu. Hawa tayari tumeona ni wengi wako humu na kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo wenye akili humo wakatokea kujua moja kwa moja hizi ni sarakasi vitabuni. Kwa hiyo ukisoma kwenye vitabu vya wanaohangaika kutafuta Mungu, unakuwa uko kwenye sarakasi vitabuni. Maana yake uko kwenye mahangaiko hapo. Usiende ukalaumu watu, ima usiende ukatukane watu kwa sababu hawajajuaga Mungu wa kweli ni yupi. Usiwatukane. Ndio maana ukapewa kamdomo kako, toa tuwili ambacho ulitonato, ingia zako mitini. Toa matatu ulionayo, sio lazima utoe yote mwalimu. Hawezi kufundisha mambo yote kwa siku moja, haiwezekani. Sasa anayepata muda ndo anakuja anaambia, sasa mwalimu ulikuwa unahangaika, kuna la Mungu lakini walionukuu ni watu wacha Mungu, walitunukulia mambo hayo hapo. Hayo maelezo yake ni ya namna moja. Mbona na haya huku nimeambia ni ya Mungu, haya ni ya wanaohangaika kutafuta ucha Mungu. Lakini ucha Mungu hauwezi kugawanyika hivyo. Ucha Mungu waga ni jambo moja tu ambalo limesimama kwa walengwa husika. Zikiwa ni mbuzi, mbuzi zote zinajua umoja wao. Zikiwa ni mbwa, mbwa zote zimejua umoja wao. Ikiwa ni watu, watu wote jueni umoja wenu. Hakuna habari ya huyu eti sijui mimi nijuaga Mungu kwenye mti wala vitu gani. Hakunaga habari hizo. Ukitokea kujua taratibu ya kimungu, unaanza na alivyoanza kufanya viumbe vyake. Lengo ni ujue aliyoyafanya kabla yako. Mwalimu, tuko pamoja eh? Kuambiwa habari ya mbingu na mambo mengine ni kwa sababu uambiwe yaliyofanywa kabla yako, ili usijitukuze tu, mimi ndo kiumbe bora, mimi ndo Mungu kaniumba hapa bwana. Hakuna kiumbe kama mimi hapa. Umekosea mwalimu. Kama alianza masayari na ziko sayari na ziko limwengu zilianza kabla ya limwengu yetu sikuwepo. Ndio maana masomo ya sayari yote huko yanakuja. Sio kama hizi sayari zote unazionaga ndani ya mbingu eti unafikiaga zote buu zilikuwaga siku moja. Mwalimu, naeleweka vizuri eh? Sio kwamba zilikuwaga siku, zilizaana kama nyie mnavyofanya nini? Mnavyozaana, na zitakufa kama nyie mnavyofanya nini? Mtakavyokufa. Tofauti yake dunia kufa na wewe mtu kufa hamwezi kufanana. Yenyewe itakufa kwa miaka matrilioni mazomze. Wewe ukifika miaka 90 nywele nyeupe. Habari imefanya nini? Imekwisha. Mbu na siku 3, habari imefanya nini? Kila mtu ana trompa zake. Sasa hivyo vimasayari wewe unataka tu, mbona sasa vipo kila siku? Wewe unaishi muda mfupi, ndio maana unaviona vipo kila siku. Ziko limwengu huko zishaga kufaga, hizo sayari zishaga kufaga. Ukifika unakuta ni mawingu vyeusi tu vimezunguka pale. Ukitaka kutua kwenye ile sayari unatokewa na vimvuli havieleweki, unakimbia. Nini? Unaambiwa sayari ishakufaga muda mrefu. Kulikuwa kuna viumbe hapo kama sisi tunavyojinasibu hapa juu ya dunia. Dunia ikifa hapa hakuna anayekaa juu ya hii dunia. Huu uzima wake wote unauona hapa unaondoka. Ya Mungu sasa yanaanza kukusimulia huko ili usijipe ubora usokuwa nao. Wewe mwizi ukawe bora, muongo ukawe bora. Unatoa wapi ubora? Kaa kwanza hapa uambiwe kwamba mwalimu yaloanza kuumbwa kabla yetu haya hapa, na yenyewe anaishi mamiaka mengi, sikokuwa na sisi tulipewa kamchakato ketu hapa. Si unaona hapa kwenye dunia tulipo, eti kazi yetu na sisi tufanye mambo yetu hapa. Wazazi wetu fumbakasa wetu akaumbwa na yeye akatuachia tu maadili hapa. Maadili yametushinda hapa, tumekuwa mbio, tunataka kwenda kumuona Mungu.
Hivyo vichwa vina akili. Maagizo ndio tushaachiwa hapa. Ishini kwa upendo wanangu, fanyeni vitu hivi na vile. Huu tulionao ndio upendo aliotuachia Fumbakasa wa manyuklia. Yangekuwa manuklia ya kuwapiga viumbe wengine, tungesema ndugu zetu wamejitahidi sana. Tujengeni upendo kwa watu wote. Tuitabele oche. Longe bata. Nimeona kwa siku ya leo walimu nipitie kidogo maandiko hayo ya vitabu vyetu ili tuondoke kwenye lugha za kusema kwamba huwa kuna vitabu vya nani? Vya Mwenyezi Mungu. Kuna vitabu vya wacha Mungu, ima kitabu cha wacha Mungu, na kuna vitabu vya matirio tofauti. Watengeneza magari wana vitabu vyao, na wenye imani zingine ambazo sio za kicha Mungu na wenyewe wana vitabu vyao. Hapa ndo tukaelekezwa, kwa maana kitabu cha maadili ya kicha Mungu ni kimoja na maelezo yake ni ya namna moja. Hayo maelezo ndio yanatupeleka hivyo kwenye ucha Mungu mpaka hapa tulipo. Ukisema vitabu vya wacha Mungu labda vimekuwa vingi, ni ndani ya maelezo haya haya aina moja, kila mtu sasa ana cha kwake, si ndio mwalimu eh? Ndani ya maelezo haya haya ya aina moja, lakini sasa kila mtu ana kitabu chake nyumbani kwake. Hapo unapata wingi, lakini wenye hoja moja ambaye haibadiliki. Hapa ndo tukaja kwenye somo hili la uwepo wa vitabu, na tunaendelea kuhimizwa na kuambiwa kwamba hakunaga kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kipo kitabu cha wacha Mungu na viko vitabu vya wanayetafuta kujua Mungu ni yupi, ila hawajajua Mungu ni yupi, wanaabudu visivyokuwa Mungu wakavifananisha na Mungu. Na hivyo vitabu ndo watu hujisahau na kuviita vitabu vya nani? Vya Mwenyezi Mungu, wakihisi kwamba Mungu na yeye ni ndani ya sahau. Lakini yote tumeyapitia kwenye somo kwamba kitabu kipo kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za kimwili kwa kiumbe kisiweze kusahau mambo yake. Tuitabele ochi longe wata.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwami Lokoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo.
Wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi? Oh, wapi? Kwa maana lenyewe ndo tunzo liliyetunza agano letu mimi na wewe. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Mambo tuliyoaswa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimiza akili zetu, tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu. Tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Na kazaliwa Mwamilokoko ROWWOMINIGE, mto wa Mungu kwetu, kwa kuja kutoa ufunuo, kila mmoja ajue kwamba hili ndo jambo letu, na kila mtu ana kwao, ila sisi wote na watu wote tuna kwetu. Bila shaka kwao na mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya kimungu. Hakika tumejali na tutaendelea kujali, kwa maana ndo maisha yetu katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.